Timoto Tanzania Modern Taarab. Hiyo bendi iko chini ya mtoto wa Rais Amin Salmini.
Najua Kasim kama sitakuwa nimekosea.
Kabisa. Nikafanya pale kazi, nashukuru Mwenyezi Mungu vizuri tu kwa salama na amani. Baada ya pale nikaenda bendi moja inaitwa Mashauzi Classic.
Aisha Mashauzi hiyo. Labda Timoto kuna nyimbo yote ambayo uliwahi kuimba pale?
Kwa kweli Timoto pia sijaimba nyimbo, lakini nilikuwa ni msindikizaji kama nilivyokuwa Five Star, ila kulikuwa kuna wadhifa fulani niliupata pale. Niseme namshukuru sana babangu Amin Salmini pamoja na Omari Kisila. Kwa hiyo kuna nyimbo pia pale nilikuwa yani ambayo wakiniona naona da, hii nyimbo kiimba una cover. Na kwa mara ya kwanza hiyo nyimbo nikasimamishwa nayo ndani ya Dar Live. Unakumbuka Dar Live?
Ndio.
Ehe, Mbagala Dar es Salaam, kipindi hicho ndio iko moto.
Asante. Labda kwa faida ya watazamaji wa Bakula TV, Timoto inamilikiwa na Amini Salmini Amuri ambaye ni mtoto wa rais mstaafu wa Zanzibar, Salmini Amuri, na mke wake ni Joha Kasim. Nadhani mnamfahamu Joha Kasim. Itakuwa sio mbaya sana kama nitazungumza. Joha Kasim ni mke wa kwanza mzee Yusufu. Labda tuende mke wa pili wa mzee Yusufu ambaye walishaachana ndio akaolewa na Amin Salmini Amuri. Hebu tuambie pale Dar Live ilikuwaje? Karibu.
Kwanza niseme nashukuru wapenzi wetu, namshukuru kakaangu Kisila na pamoja na Amin mwenyewe. Kiukweli walinitambulisha kuwa mimi ni nani kupitia hiyo nyimbo. Na nyimbo hiyo inasema aliyeniumba mimi hajanikosea, ambaye aliimba Bibie Mwanahawa.
Nyimbo walioniumba hawajanikosea, ambayo nayo ulipata nafasi kwa unaimba.
Aliyeniumba mimi Naam, naam.
Hebu tupe kipande hiko kidogo.
Waja yenu hamu ya tazami, macho yote kwangu mie, sifa sifa mbaya mnipe mimi, mwana wa mwenzenu mnitue, naishi mwenyewe nitakavyo, kadri Mola nileavyo, siishi vile kama mtakavyo, sidhaliliki ndo nilivyo, mimi sijali kuambiwa sipendezi, machoni machoni mwa walimwengu, ilhali kwa Mola Mwenyezi mbora mbora ni mcha Mungu. Acha nishia.
Aya, leo hapa watazamaji wa Bakula TV tunapata burudani mulwa kabisa kutoka katika jiji hili la Tanga katika mgahawa huu wa Swahili Lounge. Labda baada ya kutoka pale, historia yako ya sanaa ilielekea wapi? Karibu.
Baada ya pale nilitoka, kulikuwa kuna Mwenyezi Mungu amrehemu, kuna kaka mmoja anaitwa Ima. Huyo alikuwa kwa kazi yake kuchukua wasanii na kuwapeleka nje ya nchi. Na aliniona kwenye hizi kundi zote mbili na akaona na jitihada sana. Akanifuata akaniambia, sister, mashallah uko vizuri sana. Yaani sijui nisemeje, lakini nitapambana mpaka nijue utafika wapi. Nikamwambia mna neno. Akaniambia kuna huwa matamasha yanafanyika kila mwisho wa mwaka Nairobi kipindi hicho, sasa hivi kidogo alistop. Akaniambia kuna napeleka bendi kule, ila safari hii napeleka Mashauzi Classic.
Ndio.
Ehe. Akanambia lini, akanieleza ule muda. Alivyonieleza mimi bahati nzuri, mimi kipindi kile nilikuwa nina harusi kule kwa sababu mimi nina asili ya watu wa kule pia. Unaona? Kwa hiyo nilivyoenda siku watu wakaniambia tutoke. Ile tunatoka nilikuwa kwanza nishasahau kama niliambiwa kuna matamasha yanafanyika.
Okay, twende baada ya kufika kule
ndio nikakutana na Mashauzi Classic. Mashauzi Classic nilivyokutana nao kiukweli, kwa jinsi nilivyokuwa nimevaa na nilivyo kwa ule muonekano, nikawatambulisha mimi ni nani. Mashauzi akanambia mimi nataka leo ukapande kwenye ile stage pale.
Kwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza kweli mimi nikakaa kwenye ile stage tukafanya kazi yetu. Yani baada hapo akanambia ndio nishakuiba mzima mzima, sio itakuwaje? Nikamwambia sawa, hamna neno babangu, nani kakaangu alikuwa anaitwa Sumaraga, manager alikuwa. Nikamwambia mna neno babangu na mamangu, hakuna neno, mimi napenda sana kuimba, kwa hiyo nitumikisheni mnavyotaka nyinyi, mimi sina neno.
Swala Isha Mashauzi, maisha yalikuwaje?
Kiukweli maisha yani kwanza nilihisi kama vile ni Mwenyezi Mungu kiukweli, kwa sababu Mungu hashindwi na kadari zake, kwa sababu kutoka huko kote nilipotoka mpaka kufika pale ni yeye. Kwa hiyo nilisikia furaha kiukweli.
Ulikaa muda gani Mashauzi Classic?
Mashauzi Classic nilikaa kama miaka 5 kama sio 6 pale.
Uliwahi kuimba nyimbo yoyote?
Hapana, sikuwahi kuimba nyimbo yoyote, lakini nilikuwa pia nikiimba kopi za watu na nashukuru alhamdulillah watu walikuwa wakinipokea vizuri.
Hassan, haya, hebu tuambie sasa lini umeanza kusimama wewe mwenyewe na una bendi yoyote ambayo unaimiliki? Karibu.
Asante, nashukuru. Baada ya kutoka pale Mashauzi, kwa sababu bado mimi nilikuwa kuna kitu nakihitaji, hasijakipata bado. Kwa hiyo katika utafutaji wangu nilikuwa napenda sana mimi nyimbo za zamani na ambazo alikuwa akizipenda sana marehemu babangu, za kina Balo, za kina Tenge, za kina Mohamed Eliasi. Kwa hiyo bahati nzuri nilivyotoka pale nilikuwa kuna dada yangu mmoja anaitwa marehemu sasa hivi Mwenyezi Mungu amrehemu, anaitwa Kibibi Yahaya. Kibibi Yahaya, so huyo Abidula. Japokuwa wote ni marehemu, Mwenyezi Mungu awarehemu. Nikamwambia mimi kuna kitu nakitaka bado sijakipata. Siku akaniambia hebu jitayarishe leo nikupeleke kwenye kitu chako unachokitaka. Kweli nikajitayarisha, tukatoka. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano.
Ndio.
Tukaenda pale lango la jiji Dar es Salaam Magomeni, anapiga Ostazi wa Raha Original.
Ndio.
Wallahi nilivyoingia mule ndani nilihisi kama nimeingia kwenye mahmini fulani hivi ambayo nilihisi nimebadilika mimi kila kitu. Siku hiyo nilichezwa kama nimekodishwa mimi mule ndani. Unaona, nikasema ya hapa ndipo ninapopataka. Baada ya mchezo kuisha pale, yani baada ya bendi kuisha, Kibibi akanichukua moja kwa moja mpaka kwa Ostazi. Akaniambia Ostazi, mdogo wangu huyu hapa anapenda sana hizi nyimbo, naomba umkumbatie. Kweli Ostazi alinishika mkono. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilivyotoka pale sasa.
Ngoja hapo, wakati unaingia kwa Ostazi pale kulikuwa kuna mwimbaji gani na mwimbaji gani?
Kulikuwa kuna yeye Kibibi Yahya, kulikuwa kuna Asia Utamu.
Yuko Zanzibar sasa hivi, nimekutana naye Unguja.
Maana si unajua nini, kulikuwa kuna mwana Mwansiti, ushaelewa. Kulikuwa na mkwe wake Bibi Masha.
Ndio, Bibi Masha. Mkwe wake, sawa kabisa.
Alafu kulikuwa na mimi hapa mwenyewe, na kama unavyojua bendi za Dar es Salaam lazima mtu unanyakua nyakua sema maisha yanaendelea.
Haya, ukiwa na bendi ile pale mnapiga kopi za zamani, labda nyimbo gani ambayo unaipenda? Hebu tupe mstari mmoja, karibu. Yaani hapa leo ni burudani. Wapenzi watazamaji wa Bakula TV, leo ni burudani kwa kwenda mbele. Tunaye hapa toto la Kisomali, mama ngamia, nani? Jike la ngamia. Haya, hebu tupe kipande kimoja ambacho unadhani uliwahi kuimba pale na unakipenda. Karibu.
Asante. Kiukweli pale nilikuwa naimba nyimbo moja tu kwa sababu ndio naanza. Nilikuwa nikiamshwa naamshwa na mahasidi.
Tupe kipande.
Niacheni nijivune, huu ni wakati wangu, achukiaye anune, hii ni bahati yangu, sina shida ya mwingine, simwachi mpenzi wangu, sina shida ya mwingine, simwachi mpenzi wangu.
Asante, panatosha, panatosha. Haya, tuje sasa katika bendi yako. Bendi yako inaitwaje?
Kiukweli bendi yangu inaitwa Jiachie Heist Classic Band.
Sawa, makazi yake yako wapi Jiachie Classic?
Makazi yake yako Sinza, Dar es Salaam, mtaa wa Bukoba, nyumba namba 5, geti dogo.
Haya, na huku Tanga huko kwa ajili ya gani? Maana tumesikia huwa unafanya matamasha matamasha. Karibu.
Asante. Mi huwa mara nyingi inapofika mnamo kipindi hichi cha mwezi wa 7, kwa sababu nimezaliwa tarehe 7 mwezi wa 7, na huwa mara nyingi nafanyaga birthday yangu ndani ya Dar es Salaam, lakini nikasema hapana, mi itakapotimiza miaka fulani nataka niende nikafanye birthday yangu ndani ya mji wangu nilozaliwa, mji wa Tanga. Japokuwa niko Dar es Salaam bado naendelea kuipeperusha bendera ya Tanga ndani ya Dar es Salaam kama ninavyopeperusha hiki kipepeo wa kumuita Thania Msomali mwana Kitanga, unavyotaka nami nataka. Nikaona nije sasa nifurahi na Watanga wenzangu.
Kwa hiyo birthday imefanyika Tanga. Na labda utuambie bendi yako hii inafanya show za aina gani na aina gani? Karibu.
Asante. Bendi yangu mimi inafanya show za aina mbalimbali. Kwanza tunaimba nyimbo mbalimbali. Isitoshe sio bendi peke yake, mimi ninapaka ngoma. Unaona? Kwa hiyo bendi yangu mimi ina deal na matamasha, na deal na maharusi, na ngoma yangu pia ina deal na matamasha na maharusi, na pia maulidi yangu ina deal na matamasha pia na maharusi.
Kwa hiyo mpaka maulidi hapo.
Ya, nayo maulidi japokuwa bado sijaanza kwenye matamasha, lakini kwenye maharusi na baruza kwa kwenda mbele.
Unavyotaka
nami nataka hivyo hivyo.
Jike la ngamia tunaye hapa. Haya basi, labda utuambie katika bendi yako na katika maisha yako ya mziki kuna nyimbo zozote umewahi kurekodi?
Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nina nyimbo 5. Ambao katika hizo nyimbo 5, nyimbo 2 au kama sio 3 sikosei nimezifanyia cover, lakini nyimbo 2 za kwangu mwenyewe, ambao nyimbo 2 nimewashirikisha watu. Moja ile Nkurukumbi ambayo nilifanyia cover, maana nimeimba mpaka Kihaya, japokuwa ni Msomali ila nina Kihaya na kijua pia.
Unavyotaka
nami nataka. Nimeimba Kihaya, kuna nyimbo inaitwa Nkurukumbi nimeimba na mjomba wake mwenye hii nyimbo anaitwa Shahidu Mtundu, nikaimba Nkurukumbi. Alafu kuna nyimbo pia nikaimba na Baditora wa Mombasa, kakaangu mwenye wa dhahabu huyo, tuka communicate tukafanya kitu kimoja kama kolabo. Alafu nyimbo moja nimeimba mwenyewe na nyimbo